Haya mambo yakifanyika na awamu ya pili. Jamani, hamjambo? Hongereni kwa kazi.
Mnamo tarehe 20 Juni mwaka 2025 aliteuliwa IGP mstaafu Simon Sirro kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma baada aliyekuwa mkuu wa mkoa huo Tobias Andengenye. Na hapa ameweza kuonyesha uwajibikaji katika nafasi aliyopewa ikiwa na kutembelea miradi mbalimbali na kufuatilia viongozi wa umma wanaohusika na miradi hiyo.
Na mambo yakifanyika hivyo nikawa nafanya kitu kwenye
Katika ziara zake ameweza kutembelea uwanja wa ndege wa mkoa wa Kigoma ili kuweza kuangalia maendeleo ya miradi na kuboresha airport katika mkoa huo, huku akiwasihi wananchi wa mkoa wa Kigoma kutokutegemea misaada kutoka nchi za jirani. Pia amesema mradi huu utaweza kuchochea ongezeko la watalii katika mkoa wa Kigoma.
Takriban bilioni 40, bilioni 51 ni fedha nyingi sana.
Ameendelea kusema kuwa mpaka ifikapo Disemba mwaka 2025 atakabidhi mradi na ndege zitakuwa zikiruka usiku na mchana ndani ya mkoa wa Kigoma, jambo ambalo halikuwepo awali.
Anasema mpaka mwezi wa 12 watakabidhi mradi. Kwa hiyo ndege zitakazokuwa zinakuja zinatua hapa zitakuwa zinatua usiku na mchana. Maana yake nini? Maana yake tutakuwa na uhakika sasa wa kupata wasafiri wa kutosha, wa kupata watalii wa kutosha, na maana yake itakuwa maendeleo ya mkoa wetu utaongezeka, maendeleo ya mkoa wetu yatakuwa makubwa. Tunaomba kumpigia makofi Mheshimiwa Rais.
Hii ni Kanyuka TV kwa habari za ukweli na matukio. Usisite kusubscribe. Ulikuwa nami Pelagia Moses.
Haya mambo yakifanyika na awamu ya pili. Jamani, hamjambo? Hongereni kwa kazi. Jamani, karibuni. Aha.
We have
That's great.
We have our team with our structural engineer.
Uh-huh.
All my team are local professionals are assisting.
Uh-huh. Thank you very much. Are you all stable?
Yes.
All unstable?
We are all stable.
Very stable?
Yeah.
Very exciting that will be the case. Yeah.
Okay, contractor, please. Contractor, introduce yourself, please.
Hello.
Hello?
Yes, how are you?
How are you?
Fine, fine.
Sheshe.
谢谢。
Aha, ni hao.
你好Yes.
Ni hao, ni hao? Okay, thank you.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ifuatayo ni taarifa fupi.
Hivyo nikawa nafanya kitu kwenye ajenda.